Yes, it's a beautiful day, mpenzi mtazamaji wa Boncena Online TV, tunakutana tena ndani ya exclusive interview ambapo wewe mtazamaji unapata fursa ya kumuona msanii ambaye tuko naye ndani ya studio za Boncena Online TV siku hii ya leo. Amekuja kutambulisha nini na amekuja kutambulisha kazi yake gani? Na leo niko na dada mrembo anaitwa Dina, na anayekuongozea kipindi hichi cha exclusive interview ni mimi Zabi Diva. Dina, karibu sana katika studio za Boncena Online TV.
Asante.
Watazamaji wa Boncena Online TV wangependa kukujua wewe ni nani na unafanya nini katika industry ya muziki.
Ya, mi naitwa Dina, ni mwanamuziki wa Bongo Flava. Yeah.
Mtazamaji, umetoka kumsikia Dina, lakini bado kidogo kuna mambo kidogo hayajakaa sawa. Tunaomba kidogo, maana tukipitia katika akaunti yake Dina ya official Dina TZ, tunaona kidogo picha zake za zamani kidogo zinaonyesha kwamba kidogo shape ilikuwa iko tofauti na sasa. Je, Dina mwenyewe atuambie anatumia nini, labda ni kama ni ya Mchina, kama ni ya kwake mwenyewe, ni vyakula, ni nini, atujuze. Dina, unatumia nini? Mbona tunaona kuna utofauti mkubwa kati ya shepu ya awali na shepu ya sasa?
Hapana, kuongeza shape tena. No. Mtu tunajua jinsi muda unavyoenda, mambo unabadilika, unakuwa, si unajua eh?
Yes.
Mtu hawezi kubaki vile vile, no. Jinsi muda unavyoenda, hiyo kwa 2000, hizo picha tumepiga 2000, kwa 2000, I think 2014.
Yes,
Miaka mingapi nyuma? Si miaka 5, so nabadilika na nenepa nini?
sawa. Haya ni maneno yake Dina, amekwambia kwamba anatumia ugali, ndizi, maziwa mtindi, nyama hutumii kweli?
Yeah. Nyama.
Na nyama. Okay, ni maneno yake.
Nyama.
Sawa, mpenzi mtazamaji, na wewe tumia hivyo vyakula, uzidi kuongezeka, uwe kama Dina, kwa wale ambao sisi tunaopenda kuwa kama Dina.
Yeah.
Okay, tuliona Element ulitolewa na mabodyguard, lakini msanii ambaye yuko pale na yeye kidogo anatetemesha Gigi. Vipi, kuna ukweli wowote kwamba wewe na Gigi mna ugomvi?
Sitaki kuongelea hizo habari. Tusimpe airtime. Yeah.
Okay, sawa. Ulishawahi fanya hapo awali masuala ya modeling
No, sijawahi.
au video vids?
Nishawahi kufanya zamani sana. Tena nilikuwa mdogo ya.
Yeah. Okay. Changamoto gani ambazo unakutana nazo katika industry nzima ya muziki?
Na I think changamoto zipo nyingi sana. Na nahisi hata baadhi ya watu pia wanazipitia. Maybe labda kama changamoto umetumia pesa zako, umetoa nyimbo yako, haifiki mbali, haipigwi redioni, kwenye ma TV. So,
Kwani haupo chini ya usimamizi wa mtu yoyote?
no, sipo chini ya usimamizi yoyote. Kwa sasa nipo mimi kama mimi. Kama kuna mtu wanahitaji kuja kunisimamia kwenye management, ya wanakaribishwa.
Watakupata kwa kutumia kwa akaunti ipi? Kwa jina gani?
Kupitia akaunti yangu ya Instagram unaweza ukanipata official Dina TZ.
Okay.
Yeah.
We mtazamaji, nadhani umeshamsikia mwenyewe Dina akikueleza ya kwamba yupo tayari kupokea management kwa sababu yeye hana management kwa sasa.
Yeah.
Okay, mtazamaji, umepata kumsikia Dina mwenyewe akikwambia kwamba hana management na ameshakwambia utampata wapi kwa kutumia akaunti yake ya Instagram ya official Dina TZ. Ndio huko ambapo unaweza ukampata mkaongea masuala kuhusiana na industry nzima ya muziki na masuala mazima ya management.
Yeah. Yeah.
Tukizungumzia maisha ya muziki, tunaona wengi wanaishi mjini kwa kiki. Je, wewe au unakubali kuna ukweli wowote kwamba kweli wasanii wa Tanzania wanaishi kwa kiki?
Mimi sijajua. Mimi kwa mimi kama mimi muziki wangu sihitaji kuishi sijui kwa kiki, sijui mtukane huyo ili utrend ufanye nini. No, no, no. Najitahidi, naomba Mwenyezi Mungu anijalie nifanye muziki wangu vizuri. Ya, muziki ni jitihada, sio kiki, sio kutukana watu, kuponda watu, sio kufanya nini, no. Hapana. Jinsi wewe mwenyewe unavyojitahidi kufunga buto, kaza buto, pambana.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Boncena Online TV, ndani ya exclusive interview leo Tulikuwa na Dina, yes, na ni msanii wa Bongo Flava na umesikia mengi kutoka kwake na pia ameelezea mambo mengi juu ya mziki wake. Mpaka kufikia hapo, mpenzi la mtazamaji, hatuna la ziada, ila usisahau kusubscribe chaneli yako ya Boncena Online TV na usisahau kufollow katika Instagram page yetu ya Boncena Online TV ili tuweze kukujuza mengi kabisa yatakayo kuwa yanaendelea kujili ndani na nje ya nchi.
Mtazamaji, usisahau kusubscribe Boncena TV. Ciao.